Mr. Khalwale, seneta wa Kakamega, nilikuwa nadhani mtu akisoma kwa daktari anaenda juu kidogo. Inawezekanaje wewe Khalwale umekuwa kwa siasa hii muda mrefu yote unaongea uongo mchana? Unajua nimekuwa nikiona hiyo story ya 20 million for a very long time, about 2 weeks now. Yaani Khalwale auamini waumini wa kanisa tukiungana tutasachanga hata 50 million. You don't believe in because wewe shida yako una believe kwa uchawi. Unajua ukisoma sana ukuwe daktari, alafu rudi nyuma uende zero, ila usema sijui unachinja ng'ombe ndio uingie ndani, sijui ndio upate nini, sijui ufanye nini. Ukirudi kwa uchawi, hiyo ndio confusion uko naye. Number 2, Mr. Khalwale nao wote wananikashifu. 20 million ilikuwa pesa yote ya mchango. In fact hiyo kanisa ilikuwa imechanga 14 million. Sisi tena tukaongezea hii ya juu na marafiki na watu wengi wenye tunaamini kanisani. Number 2, Khalwale, mimi ni mtu usiniulize ati nilitoa pesa kutoka kanisani. Nimekuwa nikifanya hiyo kazi before nikuwe mbunge. Niliona discussion mingi hapo, naona sasa utaenda hata hiyo maneno ya saa. Angalia hiyo saa nilinunua which year. I bought my Range Rover first, my first Range Rover when I was 22 years old. So msijisumbue na vitu zingine. Na mimi nataka niwaulize, hii Nairobi, Eldoret, Kakamega, Mombasa, hii mabuilding yote ukipanda ghorofa unaona imejaa all over. Unajua wenyewe. Why Sudi? Why do you have to ask me? Kwani mnamuamini mimi niko na akili? Kwanza inamaanisha kuna kitu najua kushinda nyinyi watu wengi. So please tuache kuingiliana vitu ya upuzi. So mnataka tutembee mguu wote ama unajua wewe Khalwale, shida nimegundua pia unaamini kwa umaskini. Kuingiliana vitu ya upuzi. So mnataka tutembee mguu wote ama unajua wewe Khalwale, shida nimegundua pia unaamini kwa umaskini. So many people wenye unaona wanaongea saa yote matope ni kwa sababu wanaamini kwa umaskini. Hawana matumaini. Ndugu yangu Khalwale, afadhali hata ungeacha kazi ya siasa na ufungue clinic, labda ungekuwa better. You don't, wewe mtu mzima, nilikuwa nimesema sitajibu hao wengine kwa sababu labda waelewi. Nilikuwa naona hata wengine wanapiga kelele hapo, wale watoto wetu, nikasema hao labda hiyo hawataelewa. Na mimi nawaombea watoto pia wajue biashara, wajifunze mambo mingi. I've worked from when I was 14 years, my friend. Nilifungua biashara yangu ya kwanza na matunda na vitu mingi. So wacha kunikashifu ati sijui 20 million. 20 million ni pesa kidogo. Kanisa wenyewe walikuwa wamechanga pesa mingi sana. Sisi kwenda kwa marambe ya kanisa hatuendi kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya. Mimi sijatosheka na sina chochote ya kusema ati nimetosheka. So Khalwale, wacha maneno ya uganga. Amini Mungu kwanza. Na wache propaganda. Wewe umekuwa mzee. Please, wacha propaganda. Na Khalwale, nimeenda leave kwa sababu ya kelele na watu ya wivu kama wewe. Mungu akinijalia mawazo yangu irudi vile nilikuwa naendelea na vile nilikuwa nafikiria. If you are not going to ban these Harambees, because I'm one of the believers that we should ban these Harambees, because watu wengi hawajui tunatafuta pesa ya harambee vipi. Hawajui vile tuna stress marafiki zetu kwa biashara zetu tuje tufanye hiyo marambe. Mungu akitujalia to change our minds. Kwanza hiyo kanisa ulikuwa leo, my brother, unikumbushe hiyo siku nikuje nisaidie, kwa sababu nimeona ulikuwa unaongelea kwa kanisa matope. Mungu afai kukua kwa any kind of that. So please, omba Mungu sana, mambo ikibadilika, mawazo yetu wengine ikiamua kurudi, kwa sababu I'm thinking even to quit politics. Yeah? Because I'm doing much in politics than what I'm doing for myself. So Mungu akitujalia, Baada ya miaka moja ama miaka 2, kwa sababu mimi am going for leave for one year or two. Mungu akinijalia akili zangu na Mungu wangu akiniongelesha nirudi, nitaanza na hiyo kanisa ya matope yenye ulikuwa unaongelea leo. God bless you.